Uhali gani mpenzi mtazamaji wa JJM Media Production, kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kujifunza masomo mbalimbali ambayo ninakuletea siku ya leo, lakini pia na siku nyingine utaweza kujifunza mambo mbalimbali hapa hapa JJM Media Production. Okay, bila kupoteza muda tunayo mambo mengi ya kuzungumza siku ya leo, lakini sana sana tunataka tuelekezane juu ya ufanyaji wa mastering kwenye nyimbo za gospel, waimbaji binafsi. Okay, mbele yetu tunao wimbo hapa, tunaweza tukausikiliza kidogo then tukaendelea kuona nini kifanyike ili tuweze kupata kitu kizuri zaidi.
Tena ni ngome imara, kila aliyelikimbilia amekuwa salama. Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu. Oh, Bwana ni nuru yangu.
Okay, kama ulivyoweza kusikia, basi hii ndio kazi ambayo tupo nayo siku ya leo na tutakwenda kuifanyia mastering. Make sure kazi yako ina play katika maeneo mazuri kama hapa unavyoweza kuona, ili uweze kufanya kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi. Lazima kuwe kuna space ambayo imebaki kwa ajili ya kuongeza plugins nyingine ili uweze kupata matokeo mazuri kabisa. Kama huwezi jinsi ya kufanya mixing, basi endelea kufuatilia video mbalimbali ambazo nilikuwa nikileta mara kwa mara kwenu kwa ajili ya kuhakikisha kila mmoja wetu anaweza kufanya kitu kizuri katika production ya music. Basi kitu cha kwanza kabisa hapa nilikuja kuweka Avox. Avox hii inapatikana kwenye Antirest Bundle, ambapo hii kazi yake kubwa ni kwa ajili ya situation. Nilianza na situation leo, nimeanza tofauti kidogo, lakini lengo ni kwamba kuna kitu ambacho nimekitafuta nikipata. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa nilianza na situation kwa ajili ya kutengeneza hii situation, kwa ajili ya kutengeneza msikilizaji wangu ambaye aliimba hapa aweze kuchangamka. Yani kiufupi nilitaka nichangamshe beat yote ikae katika uchangamfu mzuri, iache kupoa, iwe ya moto. Ndio hichi kitu ambacho nilikitumia hapa. Kwa hiyo nilisogeza tu kidogo kutoka hapa mpaka hapa kama unavyoweza kuiona, na yenyewe ikaleta matokeo haya. Ngoja tuweke tu play.
Ala, jina la Yesu ni ngome yangu, tena ni ngome imara, kila aliyelikimbilia amekuwa salama. Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu. Oh, Bwana.
Basi mpaka hapo milioni inatosha. Unapohakikisha unapokuwa unafanya kitu usifanye kupitiliza, unafanya kidogo, matokeo yakitoka kidogo basi unaacha, usifanye mpaka mwisho huko, utaharibu sauti yako, utasikia distortion kama hivi.
Ala, jina la Yesu ni ngome yangu, tena ni ngome imara, kila aliyelikimbilia amekuwa salama.
Sasa
Bwana ni ngome.
ukiweka mpaka hapa, maana yake kuna plug zingine zikija zikiingia, mwisho wa siku kutaanza ku piki zitaanza kusikika. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye level ya sauti yetu, baada ya kuweka kubwa hapa, utaona sauti imesogea sana mpaka hapa.
Ala, jina la Yesu ni ngome.
Maana yake hapo kuna nafasi ndogo sana, hizi plug zilizobakia hazitaweza kufanya kazi vizuri, ndio maana tunaweka kwa kiwango kidogo. Tunaweka kiwango kidogo tu
Ala, jina la Yesu ni ngome yangu, tena ni ngome imara, kila aliyelikimbilia amekuwa salama.
mpaka hapo inatosha. Kitu cha pili ambacho nilikuja kukifanya sasa, nikaja nikaweka vocal deezer kwa ajili ya sehemu ambazo zina S, zile ambazo zina S. Hapa nilitumia vocal deezer, lakini pia niliweka kidogo kwa ajili ya kupunguza zile S, ukali wa S kama hivyo unavyoona.
Ala,
Ukiona imepita rangi hivi ujue kuna sehemu imekata S kama hapo, jina la Yesu.
jina la Yesu ni ngome yangu, tena ni ngome imara, kila aliyelikimbilia Amekuwa salama. Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu.
Kwa kama unavyoona na yenyewe niliweka kidogo kwa ajili ya kupunguza zile S. Baada ya hapo nikaja nikaongeza tena, nikaja nikatumia hiki kijamaa hapa kinaitwa Lukfus Lufti Kusi, yaani vitu lugha hii ya watu iko jina lenyewe gumu kweli kweli. Sasa nikaja nikatumia hii kwa ajili ya kuweka tune yangu vizuri, usikie
Ala,
kikazima.
jina la Yesu ni ngome yangu, tena ni ngome imara.
Kwa na yenyewe nilikuja kuongeza kwenye frequency za 40 kwa ajili ya kupata kale ka low fulani hivi pamoja na high kidogo. Hapa kwenye frequency za mid zilikuwa ziko vizuri, kwa hiyo niliacha. Nilikuja kuongeza kidogo kwenye low kwa ajili ya kufanya, sababu mziki wangu hauna makelele sana, kwa hiyo nilitaka kuboost kidogo sehemu za low, lakini pia kuboost kidogo sehemu za high kwa ajili ya kupata presence nzuri ya usikiaji. Okay, baada ya hapo nikaja nikaongeza Avox Pro ambayo ni hii hapa. Sound itakuwa hivi, ngoja tuanze kidogo.
Ala,
Tuseti.
jina la Yesu ni ngome yangu, tena ni ngome imara. Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu. Oh, Bwana ni nuru yangu, tena ni ngome.
Sasa hapa katika hii Xvox nilichokuja kukifanya hapa, nilifanya vitu viwili tu. Kwanza nilifanya compression, lakini nilifanya diza kidogo pia kwa ajili ya kupata diza baada ya kuongeza high kidogo hapa kwenye hii plugin iliyotoka hii hapa ya nyuma. Maana niliongeza high kidogo huku, lakini niliongeza low. Lakini nilichokuja kukifanya hapa sasa, nikaja nikapunguza sasa vile vitu vya kwenye high ambavyo vilikuwa havijakaa vizuri sana. Kwa hiyo nilikuja kuvipunguza tena kidogo kabisa kama unavyoweza kuona hapa sasa. Nilikuja kupunguza kidogo, ambapo sasa hapa nilikuja kucheza na ile eneo la mid pamoja na high, nilizipunguza kidogo ili zisiwe kali sana, lakini nikaja nikaongeza ka air kidogo sana hapa, niliweka kama 10 tu hivi. Unaweza usione, lakini ni kiasi fulani. Nikifanya hivi ndo unaona hapo namba. Nilikuja kuweka air mpaka 10 kidogo kwa ajili ya kupata ile air fulani hivi. Kiplay unaweza kusikia hivi sasa.
Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu. Oh, Bwana ni nuru yangu, tena ni ngome yangu wakati wote.
Sasa hapa kuna hii diza ambayo ilikuwa inapunguza kwenye maeneo yenye makali yenye S. Unaweza ukaona,
Bwana ni ngome yangu,
naona kidogo inapita hapa. Hii inafanya diza, lakini ni compression,
tena ni nuru yangu. Oh, Bwana ni nuru yangu,
na hapa ndio tune yenyewe ilipo.
tena ni ngome yangu wakati wote.
Kwa hiyo muziki wangu unaonekana kama hapa unavyoona katika jedwali.
Maadui zangu,
Okay, baada ya hapo sasa nikaja nikaongeza kitu kingine hapa, nikaja nikaongeza Nova. Hii Nova ni kwa ajili sasa ya kuweka frequency zikae vizuri, maana nilikuja kuona frequency zangu sasa, wapi nipunguze, wapi niongeze. Okay, shoti inakaa hapa kati. Kiweka unasikia hivi.
Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu. Oh, Bwana ni nuru yangu, tena ni ngome yangu wakati wote.
Kwa nilichokuja kukifanya hapa, nilikuja kubalance kati ya bass, mid frequency pamoja na high. Kwa nilikuja kutengeneza kitu kama hiki. Kwa Hichi unatengeneza kulingana na kile ambacho unakisikia. Kwa hiyo nilipunguza maeneo ya low. Low ilikuwa iko juu sana, kwa hiyo nilikuja kubalance. Nataka muziki wangu uwe flat, bass isije juu sana, wala high isiwe juu sana, wala mid isiwe juu sana. Kwa hiyo nilikuja nikapunguza haya maeneo ili kupata balance nzuri. Kwa hiyo nikapata kitu kama hiki. Then nikaja nikafanya wide katika muziki wangu. Sasa hapa ndo sikilize vizuri.
Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu.
Hapo nimezima, hapo nimewasha.
Oh, Bwana ni nuru yangu.
Nafikiri kuna kitu umekisikia. Nilitumia hii hapa hii wider. Hii wider nilijaza kabisa. Ukiweka hapa inakuwa hivi.
Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu. Oh, Bwana ni nuru yangu.
Kwa ajili ya kufanya muziki wangu sasa usambae, unausikia ukiwa umejaa vizuri.
Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu.
Mpaka hapo nikawa sina la ziada, nikaja nikafunga kwa kuweka maximizer hapa. Ngoja niweke maximizer kuonyesha na yenyewe nilikuja kufanya vitu vidogo tu. Maximizer yangu hii hapa.
Bwana ni ngome yangu, tena ni nuru yangu. Oh, Bwana ni nuru yangu, tena ni ngome yangu wakati wote. Maadui zangu, oh, hawatanishinda kamwe.
Okay, mpaka hapo nikawa nimemaliza kufanya mastering kwa muda mchache kabisa, nikawa nimeshamaliza. Kwa hiyo ni very simple, unatakiwa ujue tu kile ambacho unakifanya ili usifanye vitu ambavyo haviko vizuri. Kwa hiyo hata kama nawe unatengeneza kazi yako, basi unaweza ukatengeneza ukatumia nilivyovitumia mimi, lakini pia unaweza kuongeza kitu kingine kutokana na kile ambacho unakisikia katika kazi yako. Basi kama umeweza kujifunza kitu, unaweza kulike katika video zetu, lakini pia unaweza kuuliza swali lolote, naweza nikakusaidia. After hapo basi nitakwenda kuexport kazi yangu nje. Nitakwenda kuexport kwa njia ya MP3 tu, kwa sababu nahitaji ikiwa MP3, then nitakuja kuexport ikiwa wave baadaye. Okay, naitoa tu kwenye desktop hapa, naandika asante tu, asante tu, kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni mix, ya pili ni master. Asante, naandika master. Okay, mpaka hapo sasa nitakuwa nimemaliza kazi yangu katika upande mzima wa kufanya mastering. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye upo mbali unajifunza masuala ya muziki, nikukaribishe sana JJM Media Production, lakini pia tuna vifaa vya studio ambavyo vinapatikana kwa gharama nafuu kabisa popote ulipo nchini Tanzania vinaweza vikakufikia. Ni cheki katika namba ya simu unayoiona katika video yetu ili uweze kujipatia vifaa vya studio vyote unavyovitafuta wewe. Ni cheki kwa ajili ya kuvipata vifaa hivyo, iwe ni MIDI keyboard controller, iwe ni sound card, iwe ni mic na vingine vingi vya studio kwa gharama nafuu kabisa utaweza kujipatia kutoka hapa JJM Media Production. Uaminifu ni 100%. Lakini pia kama kuna mambo yanakutatiza katika issue nzima ya production, unaweza kaniambia nikajua namna gani naweza nikakusaidia. Kama una mic inakusumbua pia unashindwa namna gani ya kufanya preset, basi unaweza tukanicheki nikajua namna gani naweza nikakusaidia mambo yako yakaenda vizuri kabisa. Lakini pia tunalo group letu la WhatsApp kwa ajili ya maproducer mbalimbali ambao tupo nao ndani ya group letu. Kama nawe utahitaji kujiunga katika group, unaweza ukanicheki kwenye comment hapo, au unaweza ukanicheki kwenye namba hiyo ukaniambia bro, naomba uniadi katika group, basi nitakuadi katika group letu la maproducer. Make sure wewe ni producer na unahitaji kushare idea na watu wengine ambao wapo katika group letu. Group letu ni kubwa na lina watu wengi sana, wapo producer zaidi ya 700. So nikukaribisha na wewe pia uweze kuwa pamoja nasi, uweze kujifunza, uweze kushare pia kazi zako. Tunapeana ushauri wa kazi mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya siku hadi siku, ili kuhakikisha na wewe unakuwa producer bora, lakini unafanya kazi zenye viwango vya kuvutia kwa wateja wako.
Basi nikutakia wakati mwema. Hii ni JJM Media Production, tuko pamoja na tutaendelea kusaidiana vitu mbalimbali.